الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى، فلقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فذكر أو ذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أيها الأخوة، baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, al-nasihatu al-yawm, nasaha yetu ya leo Waislamu, tutakumbushana visa vya mitume juzuu awalu, ambayo kwamba ndo darsa yetu ya leo, na tutaendelea mpaka tukimaliza kitabu hiki bimashiati llahi tabaraka wa taala. Ayuha alikhwatu alizza, sema bismillahi rahmani rahim. Unwan: man kasara al-asnam, ni nani aliyevunja masanamu? Bai'ul asnam, mvunjaji masanamu au mnunuaji masanamu. Qabla ayamin kathiratin kathiratin jidda, kabla ya masiku mengi sana. Kana fi qaryatin rajulun mashhura jidda, kulikuwa katika kijiji kuna mtu mvulana barobaro aliyekuwa ni mashuhuri jidda, mwenye kutambulika sana kabisa. Wakana ismu hadha rajulu Azar, na alikuwa jina lake huyu kijana akiitwa Azar wa Islam. Wakana Azar, na alikuwa Azar yabiu al-asnam, akiwanunua masanamu, akinunua masanamu kwa pesa yake yeye mwenyewe. Wakana fi hadhihi alqarya, na ilikuwa katika kijiji hiki baitul kabir jidda, kuko na nyumba kubwa sana Waislamu. Wakana fi hadha albaiti asnamu, na kulikuwa ndani ya hii nyumba kuna masanamu. Asnamun kathiratin jidda, masanamu mengi sana. Wakana nnasu yasjuduna lihadhihi alasnam, na walikuwa watu wakiasujudia haya masanamu wa Islam. Wakana nnasu yasjuduna lihadhihi alasnam, watu walikuwa wakiasujudia masanamu wa Islam. Wakana Azar yasjudu lihadhihi alasnam, na alikuwa vile vile Azar akiyasujudia masanamu wa Islam. Wakana Azar yaabudu hadhihi alasnam, na alikuwa Azar akiyaabudu haya masanamu wa Islam. Angalieni wakati wa ujahilia, wakati wa ujinga, wakati ambao ulikuwa watu walikuwa wakiabudu masanamu, hayatul jahiliya, maisha ya zamani ya kijinga kweli kweli. Uislamu anatueleza alikuwa akiabudu masanamu sana. Waladul Azar, mwana wa Azar sasa. Wakana Azar lahu waladun rashidun rashidun jidda, alikuwa Azar ako na mwana mjanja mjanja sana mtoto huyu. Wakana ismu hadha waladu Ibrahim, na alikuwa jina la mtoto kama huyu akiitwa Ibrahim. Wakana Ibrahim yara nnas yasjuduna liasnam, alikuwa Ibrahimu akiwaona watu anastaajab, anaona watu mbalimbali, watu wengi yasjuduna al-asnam, wakiyasujudia masanamu wa Islamu. Wayara nnas, na akiwaona ya watu yaabuduna al-asnam, wakiabudu masanamu. Waislamu, ina maana tunapata picha halisi kwamba wallahi ibada za kuabudu masanamu, mizuka, miti, mawe zilianza zamani sana, zilianza zamani.
Sisi tunajitahidi kukemea mambo kama haya kwa sababu gani? Inapelekea katika ushirikina, lakini ni vitu ambavyo vilianza zamani sana. Waislamu watukufu, Waislamu watukufu wa Samburu, alituambia wakana Ibrahim, na alikuwa Ibrahim yaarif, anajua anna al-asnam hijaratun, kwamba hakika ya masanamu ni mawe haya, eh? Wakana yaarif, na vile vile alikuwa akijua anna al-asnam, kwamba hakika ya masanamu la tatakallam, hayazungumzi, wala tasma'u, wala hayasikii. Angalieni challenge, the very big challenge, eh? Wanaona masanamu, lakini mjanja wao sasa, mwana mwerevu wao anajua kabisa kwamba kagagomba, hayasikii haya, alikuwa anaona kabisa. Wakana yaarifu anna al-asnam, na alikuwa akijua kwamba hakika ya masanamu la tadhuru wala tanfa'u, kwamba haya masanamu hayadhuru na wala hayanufaishi na chochote kile. Angalieni mtihani mkubwa sana kwamba tumenukia sisi wengi katika sisi tunaenda kulomba mvua katika mizuka, katika mapango, katika nini. Na ajabu ni hapa, waenda hapo, waenda kuongea maneno yako, watoa kuku sadaka, watoa nini, baadaye mvua yanyesha kwelikweli. Sio mchezo, sematezo bwana, mvua yanyesha kwelikweli. Sasa sisi kwa kuwa imani zetu ziko chini, tunaitakidi kwamba haya mambo ni ya ukweli, ndio maana sasa tukawa tunapotea na tunaingia katika shirkul akbar, shirki kubwa kabisa Islam. Anatuambia wakana yara anna dhubaba, na alikuwa akiona inzi, yajlisu ala al-asnam, afwan, alikuwa akimwona panya, yajlisu ala al-asnam, akiketi kabisa kwenye, fala tadfa'u, wala hawaondoi Waislamu. Masanamu hayawezi kuondoa inzi, hayawezi kuondoa panya. Wakana yara alfaru, na alikuwa akiona panya, yaakulu taama, akila chakula, taamu alasnami, fala tamna'u, alikuwa akiona panya. Navyojua panya ni wajanja sana, mpaka wanasema wenyewe Waswahili, mjanja kama panya. Panya wanaenda kuona chakula pale, wanakula chakula, lakini masanamu yamekaa. Kwa sababu gani? Hayawezi kufanya chochote yani. Ayo Waislamu. Wakana Ibrahim yaqulu fi nafsihi, na alikuwa Ibrahimu akiambia nafsi yake sasa, limadha yasjudu nnasa lilasnam, ni kwa nini watu wanasujudia masanamu? Anajiuliza. Wakana Ibrahim, na alikuwa Ibrahim yasalu nafsahu, akiuliza nafsi yake kwa kukereka, kwa tabu, kwa shida, Limadha yasalu nnasu lasnam, Kwa nini watu wanaomba masanamu? Ashafaa alwaladu, Wanaomba masanamu watoto, wanaomba masanamu yani chakula, shafaa, kila kitu ya? Na hii yatupea full, yatupea picha nzima kwamba ibadatul asnam zilianza kitambo sana Waislamu, wallahi billahi zilianza kitambo sana. Wakana Ibrahim, na alikuwa Ibrahim yaqulu liwalidihi, nasihatu li Ibrahim. Hatunafika katika nasaha za Ibrahim alayhi salam. Insha Allah, Allah tabaraka wa taala akitujalia bimashiyati llahi tabaraka wa taala, tutakuja tuangazie nasihata li Ibrahim, nasaha kwa Ibrahim. Ndo tunavyoambiwa sisi Waislamu, unapotaka kutoa da'wa jaribu kutumia hekima, jaribu kutumia busara. Na hii ni amri yake Allah aliposema, qul ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana wajadilu hiya allati ahsan. Lazima utumie hikma ambayo kwamba hikma kama hii itakufanya wewe kufika katika kilele chako Muislamu. Walai mama zangu, ndugu zangu, baba zangu, leo tumeingia katika tumezama katika kiwimbi kizito cha kufanya ushirikina, haswa haswa live Waislamu. Watu wanafanya ushirikina live Waislamu, ambao si vizuri. Allah tabaraka wa taala atujalie mwisho mwema na atujalie tuwe miongoni mwa Watu ambao wanatambua Allah na ibada zake Allah, na Allah tabaraka wa taala atujalie min alladhina yastami'una alhasana.